Wewe umefuata nini hapa kwangu?
Nimekufuata wewe Uwezo.
Ah, unataka nini?
Kiukweli Uwezo, toka ile siku hivyo niambia na vitu vyako, moyo wangu umekuwa na hisia ya kimapenzi na wewe.
Kwa hiyo mtoto kautaka. Sisi wazee imeisha.
Sasa tunaenda wapi?
Naenda kukupa ulichokifuata, yaani mishenyento. Twende nikakushenyente.
Dada zangu, hii ni aibu gani mlioonyesha kwenye familia yetu? Yaani nyinyi na ujanja wenu wote na kuchanganywa na mwanaume mmoja kweli?
Kaka Ismail, hebu hayo tusiyazungumzie kwa sasa. Tuangalie tunamsaidiaje dada Wanja, na pia tufuate maelekezo ya daktari.
Uko sawa, lakini mimi na haki ya kulaumu, hasa wewe Amina. Inaonekana kabisa hujatulia. Unajua una mchumba, lakini ukaona haitoshi, ukaenda kudeti na shemeji yako, kisa tu ulikuwa umfahamu.
Sikilizeni niwaambie wadogo zangu, hili jambo limeshatokea, kwa hiyo haipaswi kulaumiana sana. Vipi Dasmaili, kazi yako huko inaendeleaje?
Mimi na bosi tumezinguana, maana kila wakati anataka nifanye kitu anachokitaka yeye.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba sasa hivi utakuwepo hapa nyumbani, hauna kazi, yaani uishi kama mzigo.
Suzana binti yangu, ninaamini umeifanya kazi vizuri. Hebu leta hizo mbegu leo tumfanyie mchezo yule kijana, yaani tumunyigize.
Ni kweli baba, nilifanikiwa kuzipata hizo mbegu za kiume, lakini wakati narudi nilizihifadhi sehemu nzuri kwa ajili ya kiusalama wa njiani.
Sawa mwanangu, nimekuelewa na ninakuamini sana, ila usichukue muda mrefu kuzifuata ili tumalize mchezo mapema, maana si unajua Mfalme mbwebo ng'obo kishushe.
Hilo usiwaze baba, maana kazi kubwa ilikuwa ni kuzipata hizo mbegu, na kwa kuwa nilicheza na akili zake haikunisumbua sana. Kwa hiyo hilo la kuzileta itakuwa ni rahisi sana.
Sawa, ngoja mimi niende kunywa kahawa, maana si unajua umbea wa sisi wanaume huwa tunaotoa kwenye kahawa.
Mwanangu, umenidhalilisha sana kwa jinsi nilivyokuwa nakuamini. Ah! Wewe ni wa kunivua nguo kiasi kile?
Nisamehe sana baba, nakuahidi sitajirudia tena. Nimekoma mimi.
Hivi sisteri, hivi unatuchukuliaje eti? Yaani unakuta na bahasha yako mazingira kama yale, afu unatuletea mieyusho. Oh, I'm sure. Wao nimuonyeshe huyu kwamba huruma sio malezi. Nataka nimsomee kesi leo. Wewe wewe.
Acha. Nataka kufanyaje mwenzio? Ujue nje ni mbovu. Umeshindwa kumpiga yule mpumbavu pale ukamwacha akaondoka. Alafu unataka kuniumizia mwanangu. Acha mambo yako.
Basi ente. Usiona huruma ndio malezi. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Nisamehe sana baba, sitarudia tena. Kiukweli napata mtihani sana kuzipeleka mbegu za Uwezo kwa baba. Jamani, yaani Uwezo kanichezesha michezo ambayo nilikuwa sijapata kwa mwanaume yoyote. Sasa tukimuua Uwezo, nitayapata wapi mahaba kama yale jamani?
Susan.
Upo.
Da Susan.
Be.
Mbona unaonekana upo kwenye dimbwi kubwa la mawazo?
Hapana Amy. Binadamu yoyote aliyokamilika lazima awaze. Ila lakini nikuulize swali mdogo wangu.
Niulize tu dada.
Hivi bado tu unampenda Uwezo kutokana na vitimbwi vyote alivyokufanyia?
Yaani dada, najaribu sana kutaka kumwacha Uwezo, lakini najikuta nashindwa kwa sababu nampenda sana. Alafu yeye ndo baba wa mimba yangu.
Yaani bado unaendelea kupoteza muda wako kwa mtu ambaye hakupendi hata kidogo. Wewe huoni kama ni hatari kwa afya yako?
Lakini mbona baba alisema kuna kitu mtafanya ambacho kitakachosababisha Uwezo anioe? Kwani hiyo ikoje dada?
Ni kweli eh? Naomba tu nisamehe bure kwa kuongea kwa jazba. Ni roho tu inaniuma kukuona unateseka, mdogo wangu kipenzi, maana nakupenda sana.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Eti dada, Uwezo si atanioa?
Eh, atakuoa.
Maskini mwanangu, sijui kinaenda kumkuta kipi. Yaani tayari wamefanikiwa kuzipata mbegu zake za kiume, hivyo hatuna uwezo wa kumsaidia. Kaka Kingo, naomba msaada wako.
Dada, kiukweli mambo yamekuwa ni magumu sana. Mimi naona leo tukaongea na Babu Kicheko ndio suluhisho ya mwisho.
Nawezaje kwenda kuongea na Babu Kicheko na wakati nimeshamuonyesha umwamba? Mbona kama itakuwa ngumu sana. Mimi naona bora tuwaze njia nyingine.
Sasa kama itakuwa ngumu, kwa hiyo una maana Uwezo hapo, si ndio?
Hapana, sipo tayari kumpoteza mwanangu kipenzi.
Unajua huyu mwanao atakuja kukuingiza kwenye matatizo, kwa sababu yeye amekuwa mharibifu wa mabinti za watu. Mimi naona mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa hiyo una maana mwanangu afe?
Poa mwanangu, jana nimeatimba kishenzi yani.
Umefanyaje? Na ni wapi?
Demu wangu mmoja anaitwa Angel aliniita sehemu, mazingira yakawa sio rafiki. Mwanangu alitokea kaka yake mmoja hivi muuni pamoja na baba yao. Ah, mwanangu alinipiga mabapa ya panga, nikapigishwa push up, nikapigishwa kichulachula mwanangu. Yaani pale mwanangu, kilichoniokoa ilikuwa miguu yangu tu.
Pole sana rafiki yangu, mpaka wafikisha ubuku anakuwa umesha kipanda cha mtema kuni. Naona ni bora ungeachana na mchezo rafiki yangu.
Itakuwa ngumu kuacha huo mchezo kwa sababu Kila kijana yote ana kilevi chake. Mimi sinywi pombe, sivuti bangi, sina kilevi chochote zaidi ya totozi. Namaanisha niache mademu, yaani nife kibudu, hiyo itakuwa ngumu.
Kwa hiyo unaweza kuzikabili changamoto zote, si ndio?
Ya, hizi changamoto tu ni ndogo ndogo, na hata kama nikisema niache huu mchezo itakuwa sio poa, kwa sababu inaweza katokea nifikia umri wa kuoa nikawa mwanamke ambaye amechezewa na wenzangu. Kwa hiyo mimi naona ni bora niendelee kuwachezea ili watakapoolewa wawe wanawake niliowachezea.
Sawa, nimekuelewa, ila naomba nikuulize swali moja. Hao waliokukamata na binti yao hawakuwa na itikadi za kichungaji kweli?
Una maana gani kusema hivyo?
Namaanisha hawakupaka mafuta.
Oa, unazingua. Hebu toka kwangu.
Utani bana.
Acha shobo kwa mambo yasiyokuhusu, sawa?
Kwa kijana, hivi wewe kijana ulipata ujasiri gani mpaka kumchezea binti yangu, pia ukampa mimba alafu kamkataa?
Hivi mzee, mbona kama familia yenu wote mnanitaka? Au shida nini? Kwa sasa sihitaji shobo na mtu, sawa?
Inaonekana una jeuri sana wewe kijana, ila tambua kuwa wahenga sio wajinga waliosema ndege mjanja hunasa katika tundu bovu. Walikuwa na maana kubwa sana, na wao wakasema ukutiki tumva kumba kuli mugweso. Hawakuwa wajinga.
Mimi sitaki kuendelea kusikiza misemo yako, na unatakiwa kutambua kuwa kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji.
Maskini ya Mungu, nakusikitikia sana. Wewe bado ni mtoto mdogo, acha muda uongee mpaka siku utakapopata malipo ya jeuri yako, ndipo utakapojua mimi ndo Babu Kicheko kutoka Kigoma, Imbogambi Itava Mugweso. Sasa tutaona.